Mwakholile ekasi.
Onyala khumala ekasi
Oli?
Ati niye anywele busa, akhalila ta.
Kilo chinga? 75. Kilo 75. Nono nakhebiwe. Lakini nono khana sa baifekha khufomu then aba sebachenja khu system ta. Nono chacha
Eyo ne khu society lipa busa direct.
Khu account ye sikuli.
Khu account ye sikuli. Barerenge busa kamasina na bakhulipa pale sikuli.
Kwa musto.
Sisi kama wamama tumefurahia hii kamati kwa sababu wamefanya vizuri. Pesa zenye tunapata ni pesa mzuri ambazo tunaweza peleka watoto shuleni wakasoma, na hata pia kama sisi wamama kwa nyumba tujipange. Sasa tumefurahi sana na tunaomba hii kamati iendelee kutushughulikia jinsi inavyofanya.
Na nimeona malipo ya wakati huu imekuwa malipo mzuri, na kitu ambacho mi naomba washikilie hapo, waendelee kuhudumia wakulima vizuri, na najua mbeleni tunaenda kukula pesa kupita kiasi ambacho tumekula.
Hakika nimeona kwamba kazi ambayo inafanyika mahali hapa ni kazi mzuri. Nami naomba wakulima ya kwamba wakaweze kuwa na imani chini ya uongozi wetu wa Mr. Martin, ya kwamba wakaweze kuwa na imani na hii society, wakaweze kuleta kahawa yao ili kwamba tukaweze kuiboresha society yetu. Vile vile hata wale ambao labda walikuwa wananuia kwamba kuipeleka kahawa yao mahala pengine, vile vile naomba ya kwamba wakaweze kupata interest ya kuleta kahawa yao Sirisia, ili kwamba tukaweze kujumuika kwa pamoja kwa kuendeleza society yetu. Na wale ambao labda wamekuwa wakiuza kahawa yao katika soko yale rejareja, naomba kwamba mwaka huu, naomba kwamba sisi tunanuia ya kwamba tunatazamia kwamba tutapata kahawa mingi, na wale ambao labda wanasema kwamba wanauza kahawa yao Uganda ama soko yao rejareja, nawahimiza ya kwamba hiyo haitawasaidia. Ni heri wakaweza kuleta society kahawa yao kwa society, ili kwamba malipo yao ya mwaka ujao mwezi wa Januari itaweza kuwasaidia katika upande wa karo na upande wa kilimo watakapoanza mwaka mpya 2027.
Haikukuwa mpaka na fence, na tukahakikisha tukaweka security ya kutosha. Hiyo ndio ilikuwa priority yetu. Huko nyuma kahawa ilikuwa inaibiwa kila wakati, kwa wiki mara mbili mara tatu. Tulikuja tukabadilisha security company ambayo tulihofia ya kwamba, tulikuja tukagundua ya kwamba ilikuwa inakuwa involved kwa wizi wa kahawa, na tukaweka security ambayo saa hizi ni sahihi, ni dhabiti, imeweza kutulindia kahawa tangu mwanzo mpaka sasa. Kahawa ya Sirisia hazijawahi ibiwa. Pia nataka kushukuru Mheshimiwa Waluke kwa kusisitiza kule kwa administration na akahakikisha kwamba security huku Sirisia na hapa kwa society iko sawa.